ABC Kalimani eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos katika ibada ya Jumapili. Canon Reverend Mary Nzioki ndiye mwendesha wa kipindi katika ibada hiyo iliyojaa maudhui kuhusiana na jinsi ya kumwabudu Mungu kikamilifu.
Leo tunajifundisha juu ya kuhani mkuu na ibada anayostahili. Kuhani mkuu na ibada anayostahili.
Wakristo wakiomba kukoma hulka ambazo haziambatani na maadili pamoja na mafunzo ya Kristu ili kuwa mwangaza katika duni.
Wakati ule alikuwa anachukua hiyo dhabihu yako, ili ukitaka kutubu dhambi zako unafuata vile Mungu amepeana maagizo. Kama ni mwanakondoo, kama ni ndama, kama ni ng'ombe yako unaleta, unachinjia katika hekalu na pale mahali pa kukutanikia, na hiyo damu kuhani mkuu anabeba, anaileta mahali patakatifu pa patakatifu.
Kulingana na mhubiri Mary, Wakristo wana jukumu kubwa la kumwabudu muumba wao, japo si kwa majitapo, bali na kueneza ukarimu na upendo kwa wenzio.
Na nafasi ya kumtumikia kama Mungu. Angekuja kama malaika, sisi tungeogopa na tungeona utakatifu mwingi, lakini amekuja kama binadamu ili sisi pia tujue tuko na nafasi yetu hapo katika huduma ya kutangaza na kueneza injili njema. Na ya pili, amezaliwa pia kama binadamu ili atafute damu kibinadamu, apate mwili ulio na mishipa na mifupa na damu, lakini damu safi na takatifu ya kutuondolea nini? Dhambi.
Na kuwa ibada kamilifu huzingatia kujitolea na kujitakasa kwa minajili ya kupokea sura mpya ya Kristu katika kile ambacho kitasambazwa kwa wengine kupitia vitendo na maneno. Ujumbe huu ulijiri huku wengi wa Wakristo wakiendelea kusaka njia kamilifu za kumwabudu muumba wao, na haswa katika wakati huu ambapo jamii na ulimwengu mzima zinaendelea kujitayarisha kwa ujio wa pili wa Kristu. Dennis Mwendwa, Undugu TV.